Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man wallaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa Abu Imran Online TV, habari za saa hizi. Naam, kwa wale ambao bado hawaja subscribe, naam, tafadhalini mwezeni kusubscribe ili muweze kupata kila tukiweka video mpya, ili muweze kupata mapya ambayo tunakupeni biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni elimu ambazo utazipata hapa katika chaneli yetu hii pendwa, na hautazipata chaneli nyingine yoyote ile. Kwa hivyo usisahau pia kushare na wengine ili waweze kupata faida hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu, tunaendeleza tena katika maudhui yetu, na leo maudhui yetu ya katika video hii inasema khudh haqqika mimman dhalamaka fi sab'at ayyam faqat, RUDISHA HAKI yako kwa aliye kudhulumu kwa muda wa siku 7 tu. RUDISHA HAKI yako kwa yule aliyekudhulumu kwa muda wa siku 7 tu. Twende pamoja na mimi ili ujue namna gani utarudisha haki yako. Tunafahamu kuna watu wamedhulumiwa, watu wamedhulumiwa mali, watu wamedhulumiwa majumba, watu wamedhulumiwa pesa, watu wamedhulumiwa mashamba, watu wamedhulumiwa mambo mengi. Kwa hivyo kwa wale ambao wamedhulumiwa na wakati mwingine pengine wamefuatilia haki zao lakini imeshindikana na wakakata tamaa, wakabaki tu wakamwachia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa usikate tamaa, tumie njia hii ili urudishe haki yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndani ya sab'ata ayyam, ndani ya siku 7 tu utaona matokeo yake na utaona ni ajabu kabisa. Twende pamoja ili uweze kufahamu nini cha kufanya. Tayib, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, chukua udhu wako vizuri. Chukua udhu wako vizuri, udhu wa swala. Na baada ya kuchukua udhu wako vizuri, swali rak'ataini alhaja, swali rakaa mbili za haja za kumwomba Mwenyezi Mungu haja yako. Kisha baada ya kumaliza kuswali rak'ataini, fanya istighfar mi'ata marra, fanya istighfar. Baada ya kumaliza tu kuswali pale pale ulipomaliza, fanya istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Alafu salli ala nabii, salatu ala nabii mi'ata marra, mswalie mtume mara 100. Na hapa katika kumswalia mtume bi ayi sighatin, kwa vyovyote vile utakavyoileta, maana swala za mtume zipo nyingi. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad inakubalika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam inakubalika, hivyo hakadha, yeyote utakaitumia, lakini uisome mara 100. Kisha baada ya hapo utaenda sasa moja kwa moja kwenye tukio letu. Utaanza na iqra ayatul kursi. Utasoma ayatul kursi maarufu, inafahamika sana. Isome ayatul kursi mi'ata marra, isome mara 100. Na baada ya kumaliza kuisoma mara 100, thumma taqra hadhihi alasma, kisha utasoma majina haya matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Majina yenyewe utasema ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Aliyu, ya Adhim. Haya majina yapo matano. Haya majina yapo matano. Ya Allahu ya kwanza, ya Hayyu ya pili, ya Qayyum ya tatu, ya Aliyu ya nne, ya Adhim ya tano. Sasa majina haya matano, hadhihi al-asmaa jaa fi ayati al-kursi, majina haya matano matukufu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yapo ndani ya hiyo hiyo ayatul al-kursi, yametajwa katika aya hiyo hiyo ayatul kursi. Kwa hivyo utayasoma majina haya, takra hadhihi al-asma, utasoma majina haya mara 1370. Majina haya utayasoma mara 300, mara 1370. Utasema ya Allah ya Hayy ya Qayyum ya Ali ya Azim, ya Hayy ya Qayyum ya Allah ya Hayy ya Qayyum ya Ali ya Azim.
Utarudia hivi mara 1370, na kila unapofika mara 100 utasoma dua ambayo nitakwambia hapa. Kila ukifika mara 100 kuna dua hapa nitakuelekeza utaisoma. Kila unapofika mara 100 unasoma dua hii, na baada ya kukamilisha mwisho kabisa wa ile idadi pia utasoma dua hii. Dua yenyewe ni hii hapa. Utasema Allahumma inni as'aluka bi annaka wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Lakini utaleta ile kumsifu Mwenyezi Mungu, hamdulillah. Utaleta kwanza ile hamdulillah, yani utasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini pia utasema wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alafu ndio utasema Allahumma inni as'aluka. Manake tunaambiwa wakati ukiomba dua basi lazima kidogo umhimidi Mwenyezi Mungu kisha umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo sababu miongoni mwa sababu za kujibiwa dua. Kwa hivyo unasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka, unaanza kuomba dua hii sasa. Allahumma inni as'aluka bi annaka wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Halafu utasema maneno haya, Allahumma inni as'aluka an taj'al, Allahumma inni as'aluka an taj'al ala fulani ibn fulani. Unamtaja yule aliyekudhulumu, unamtaja jina lake, unamtaja jina lake na la baba yake. Kama hujui la baba yake na hata jina lake moja linatosha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Utasema Allahumma inni as'aluka an taj'al ala fulani ibn fulani an tu'tini haqqi alladhi akhadha minni. Allahumma inni as'aluka an taj'ala ala fulani ibn fulani. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba umjalie fulani ibn fulani, an tu'tini haqqi, anipe haki yangu, alladhi akhadha amni, ambayo akhadha minni, ambayo ameichukua kutoka kwangu mimi, yani yule aliyekudhulumu. Kila unapofika mara 100 unasema dua hii, unasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka bi annaka wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka an taj'ala fulan ibn fulan an tu'tini haqqi alladhi akhadha minni. Utasema maneno haya kila inapofika mara 100, na mwisho wa ile idadi ya 1370 utaleta tena dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Utafanya hivyo kwa muda wa sab'at ayyam, kwa muda wa siku 7 utaona matokeo yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Chukua hii ifanyie kazi na matokeo yake utayaona biidhnillahi tabaraka wa taala. Udu Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi mna yaqini Allah atakujibuni. Ikhlas inahitajika. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na hapa ndio mwisho maudhui yetu hii, lakini tutaendeleza tena maudhui zingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.